Hello guys, how you doing? So welcome back to another video. In this one tunafanya instant karma moments in sports, specifically MMA ama UFC. I think the same thing, sijui poa. So maybe kwa yule ajui what karma is. Kama ni naweza explain aje, zika ushaipata ile moment msee amekukosea or amefanya something bad hata maybe kwa mtu mwingine, si lazima wewe. And you wish like kungekuwa tu na mtu or someone like anaweza kuja tu ampunish design nyingine mbaya sana. So that someone ama that something, hiyo kitu unawishi kuja ipunish huyu jamaa, ndio tunaita instant, ndio tunaita karma. Google more utapata meaning yake. I think ni ile naweza sema ilikuja from ile saying ya pride comes before a fall. Yeah. So let's get into the videos za MMA. Yeah, and before that, if you are new, kindly finya subscribe. Subscribe ni hiyo red button, sijui iko hapa ama iko hii side ingine. So don't ignore that button manze. Naona ukiignore na kuona sana. Ifinye kwanza ndio tuendelee, ndio tuingie kwa these videos. Finya, finya na kuona, acha kuignore, acha kuignore, finya kitu bana. Yeah, hapo sasa, hapo sasa. So subscribe, turn on your post notification bell to be notified nikiupload and nikiupload new videos, new fun videos, new exciting videos. Yeah, na tuenjoy pamoja. So let's get in the videos. Alright, video number 1. By the way, nimesema I'm not, si mi si big fan wa MMA or UFC. But the difference hizi vitu ni, hebu niambieni hapo kwa comments. So I'm not a big fan of MMA or UFC, but najua wase kadhaa huko. Najua kina Conor McGregor, najua mwingine walikuwa na beef naye anaitwaje Khabib. Najua nani mwingine, najua kuna boys nasikia anaitwa Silva. Kuna mmoja manze favorite sana anaitwa Israel. Sijui Israel na Senya ama Insenya ama nini, na wako related na Azziad. But anyway, niko sure from this video kuna majina zingine nitajua na not for good reasons. I'm sorry, ni because of bad reasons nita master majina zingine hapa. So let's watch. Hii ni Gallagher versus Bandeja. Wow. Kujichocha manze, I think wanajichocha ndio Bandeja. Aya. Eish. Pigwa KO, E, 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 E. KO moja moto mbaya sana. After kujichocha yote, na mzee hata hana nini. I don't know, sijui kuna hizo moments za mzee alijichocha, ukampiga and then baada ukuwe tu humble utulie. Pia unaenda sana unamwambia ulikuwa unasema, ulikuwa unadai, rusha sasa maneno. Sasa mzee alipigwa knockout nyingine mbaya sana. Anyway, kama number 1. This one is by Harding versus Sigas. Majina zingine ni sawa tu. So Blackie ndio Siga, mwingine ndio Harding. Of course jamaa ameanza kujichocha. In UFC ama MMA like hii kitu ikwangi kujichocha unaweza umia my friend. Ujichoche alafu utandikwe. Wacha huo. Eish, okay. Ish, jamaa akajichocha na anawezana. Bado. Amekuja dance na oh. Oh. Ish, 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 ish.
I was about to say mzee ajichocha, ako in a fighting game ama area, ajichocha hapa na ma breakdance zake, si angeenda ile enda kwa Dancing with the Stars, but I guess pigo moja akaona ma stars. Get it, get it. Next, Julio versus Lindsay. Lindsay ni huyo amepigwa mhook, amechapa dai kwa nywele. Oh. Zimwa na kick. Alisi mse ako humble, hana story mingi. Ulikuwa unajichocha, nimekutandika. Acha tutulie sasa, si wote. Ish. Pigwa teke. Wow. Next. Hii flag ni ya country gani? The time tulikuwa tunafanya challenge ya countries, flags za country, and I think niliona but nimesahau, like maybe I'll record one day challenge ya guess the flags. I will post it kwa my other YouTube channel. Maybe wale wajui, I have another YouTube channel ya games, mostly ni games na challenges. So nitaweka link, ndongo link kama kale ka card, ukimbie pia kwa hiyo channel ingine, subscribe, watch the videos ziko hapo. I'll do this, guess the flag. So hii sijui ni gani. Kijana amejichocha. Jana kukula mziki tu wewe. Unajua wazungu wajuangi kudance. So kwa sure kijana ameenda off beat vibaya sana. Anyway, forward, forward, forward. Kaingia kwa ring, kujichocha bado, kujichocha bado. Anajiita Uzi. Opponent anakuja, chatu, unaenda hadi opponent kwa ring manze. Si uko na mioto my friend. Alafu uzimwe. Kwanza madakika sijui few moments later. Ah. E. Damn. Pigwa knockout moja kwanza kwa ile pale pale niliingililia tu kakuja kunisumbua, nitakuzimia hapo hapo. Knockout moja moto sana. Wazito wazito ndio hawa. Conor McGregor, Khabib. Nenda ngoja zingine na kama Conor, lakini Conor anakuanga msa kujichota sana, lakini saa zingine anapigwa. Tuone hapa kuliendaje. Oh. One touch. Ngumi moja moto inakutupa hiyo kona ingine. Noma, noma. Pigo chokehold hapo lazima utap, kuna pengine. Like Khabib anajulikana na hizo ma submissions movie, hizo ma chokehold manini. Mzee alipigwa chokehold moja ikabidi ya tap out, takujichocha. But I don't know, sijui ni Conor walikuwa wanapigana na Khabib, oh, na Diaz. Pia na Joji na Diaz because of the incident ambayo iliendelea. Conor alipigwa ni teke ama nini kwa akavunjwa mguu kwanza. Ingia YouTube, tafuta Conor versus sijui kama ni Diaz or I don't know ilikuwa msehemu gani, but ingia uangalie injury ya Conor ya mguu. Alipigwa mguu ikavunjika bana, ikabidi hiyo match waachie hapo hapo. So anyway, kujichocha sometimes ileti mambo mazuri. Unazimiwa stima mapema mapema. Eish, sasa piga matatu nyingi bana. But they told people like kupiga matatu ndio gangster. Tatu ikusaidie mahali. Kama wewe ni wa kupigwa uwe na tattoo hadi wapi utapigwa tu vibaya sana. Sasa ona huyu. Ndio amepiga ile triangle. Anyway, kichapo ni kichapo tu. Eish, eish. Eee, zimiwa stima mapema.
Matatu hazijamsaidia, I'm afraid. Next. Wajichocha. Msadi ya smile manze. Hii ni vita na smile. Utazimwa. Ay ay ay. Knockout, one touch, pigwa teke yenyewe. Sasa unashindango utaambia nini watu? Next. Eish, jamani bigi manze guy. Msadi kichwa iko na muscle. Noma, noma. Sasa shida ni yeye anajichocha, ni yeye anajichocha hapa na nikaa yeye ndio sasa unadu. Jichoche hivyo alafu upigwe my friend. Lakini hiyo kichwa my friend, mwili. Hey. Eish, eish, muscle, no. Ish, zim one touch. Alafu ni kama like reps saa zingine anaonanga my friends ulikuwa unajichocha kwa indango interview ama indango jile ile waki face off. Ulikuwa unajichocha sana. Nafaa niachishe hiyo vita hapo umetandikwa, but wacha niruhusu ngumi kama mbili ama tatu ziingie bwana. Msa ako chini na yeye refa pigwa moja mbili at least utulie. Sawa sawa. Hizo zimetosha, you have learned your lesson. Hii yenyewe. No, na msa na maso. Wow. Inajiita BBE. Come on, sisikii kitu, twende, iko nini? Oski, zimwa moja. Sisikii kitu, unadu, nasikia ni kama unaniguzaguza vile Afra wanasemanga. Kwani wewe ni demu unaniguzaguza? Waambie okay, wewe unaguzwa eh. Nitakuzima na moja ndio utajua hujui. Hata chini. Lakini nimenote like ni trend, hasa wako na mwili kubwa kubwa. I guess mwili si vita. Next.
Good hammer fist as well. Right back up, Silva trying to engage.
Ah, come on man. Like hizo kugoteana before match ni culture manze, ni tradition ya MMA, UFC. Sasa wewe unamtrick alafu unataka kumgonga. Hii na ukipigwa you deserve it by the way.
Kind of. And he faked him out with a left hook. To the body again. Silva. And Silva attacks back.
Zimwa.
He's out.
Kora mchezo my friend. Next.
Rising up in a corner.
So this is the guy who Black ndio anaitangwa Silva, Silva sijui something. Msa anapenda kujichocha sana. Ona. Ambia kuja, sisikii kitu.
This is not what Lima wants to do. He does not want to get in a kickboxing
Eish. Anapigwa mbio, leta, zilete my friend. Hakuna kitu unafanya, zilete.
Anderson down, and he should take
Oof.
This is a huge mistake.
Huge, huge mistake. Huge mistake, my friend.
Great long
Yes. Zimwa one touch. Hapa I think alikuwa shaumizwa. Yeah. Maliziwa mara moja. Next.
And this man does it all.
Wait, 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 wait. Unaondoa madem kwa entrance yako ama entourage yako ulete wanaume. Okay, okay.
And he is one
Kujichocha is allowed, lakini ukiingia kwa ring ndio utaonyeshwa na my earphones.
Walked out by an entourage and his trainers.
Yeah, kujichocha.
Both fighters same way.
Unaingia ni kama ni kwako my friend. Hii ni vita, hii si kwako nyumbani. Tutaingia upate umetayarishiwa maji moto, umetayarishiwa karibu karibu mzee, kunywa chai. Wapi? Hii ni unagoja, unakaribishwa na mangumi.
Easy, wajichocha sana, okay.
From the red, and here we go.
Ai. Sekunde 2 ama in 2 seconds bana.
He's hurt! He's hurt! He's hurt! He's hurt! He's out!
Wow. And then kile nilikuwa nakwambia like marefu hata kanga ulikuwa wajichocha my friend. Pigwa mbili extra ndio next time you learn your lesson. Uko chini, ref anafaa kuja kuazuia sasa usipigwe tena. Hii ref anasema acha take my time kijana afunzwe kidogo. Chini. Hapo ref alikuwa anafaa kuja 2 3 4.
4, 5.
Wee. I think hiyo ndio iko one of the best kwa hii list. Next, I think the last one. Eish, eish.
Thompson at 25-6, 206.
John scary manze. Wow. Imagine umepatana na msee kwa giza usiku tu mzuri, kwa kakona kana mwangaza, uko peke yako, patane na hii sura bana. Sisi
Pounds. This is his debut in Pride.
uta wish ground i open uingie ndani.
Here look at the contrasting
We. Hii msee akuangalia through your eyes, anaingia kwa soul.
styles. Thompson very intense.
My friend.
Emelianenko, well, it's just another day at the office. It's on fire, and this is a slugfest.
Ish.
Told you, and Thompson is rocked by Emelianenko. And what
It's over my friend. No, lazima penda kujua jina huyu msee.
Thompson at 25-6.
Anyway, that's it. Inaitwa instant karma. Unajichocha and then unazimwa tu, one touch unazimwa, unatulia, unaambiwa come back to earth my friend. Tuko kwa dunia bado hatujaenda mbinguni, so cheza chini manze, kula ama nikunywa chill pill, tulia, relax manze. So I think lesson tumelearn, si wote tuimbe, pride comes before a fall. Siwasikii huko nyuma. Pride comes before a fall. Anyway, that's it manze. Tumemalizia hapo. I think nimeenjoy hizi. Hiyo compilation imekuwa tu sawa. Kwanza huyo wa mwisho. Hii lesson nyingine tumelearn, mwili mkubwa haimaanishi unaweza piga msee. So next time ukijichocha ati una bully watu young juu uko na mwili, huwezi jua manze, unaweza zimiwa stima hapo hapo. Tupatane kesho asubuhi, ndio unajisikia nilifanyiwa nini? Vile Afro anasemanga, niligongwa na train, sijui nilipigwa na watu 10. Hizo ni msee mmoja tu. So manze, take care, wacha kuwa bully, wacha kujichocha kama hutaki kushukishwa. So peace, tupatane on my next video. Kama huja subscribe so far manze, hizi ni 10 minutes, hii video imeenda almost 15 minutes na unaona subscribe button hapo iko red, ifinye ikwambie subscribe. Finya hiyo kitu, hakuna mtu atakuuliza. At least for once this year useme ulifinya kitu ama namna gani? Sawa, okay, bye.